Bi Tausi, hii ndio hali ya kijana wangu mpaka sasa.
Kijana wako karibu unampoteza. Yupo kwenye hali mbaya, na sio kumpoteza tu, mpaka kufa.
Hali ya kijana wangu ilinipa mashaka muda mrefu sana, na ndio maana nimekuita ili uweze kunisaidia.
Msaada unaweza ukapatikana, lakini kwa masharti. Je, utayaweza?
Halo. Ah, bwana shemeji. Ah, bwana, sehemu hii bwana imenichanganya kidogo. Huu mji wenu umebadilika kidogo. Sasa nilikuwa nahitaji unifuate sehemu kwenye vitairi hivi viwili. Ah, Washe, unapakumbuka kipindi kile tulipita tukiwa wawili tukakuta mtu anapigwa kabisa pale yule mtoto? Eh, hapo Washe nipo. Eh, basi fanya haraka basi. Haya, sawa.
Ni sharti gani hilo?
Unatakiwa utafute wanandoa wanaopendana na utoe kafara ya jinsia mbili tofauti, ambaye ni mke na mume.
Nitawezaje mimi kufanya hivyo ikiwa kwenye familia yangu ni kama unavyoniona mimi na hawa watoto wangu, sina hata ndugu mwenye mahusiano wala aliyokuwa kwenye ndoa. Nitawezaje kufanya hilo?
Unataka kumpoteza kijana wako?
Hapana, siko tayari.
Basi tafuta wanandoa wanaopendana, tuwatoe kafara, tumuokoe mtoto.
Shemeji yangu majumba.
Ah, unajua bana, hii sehemu bana imebadilika. Unajua mimi nilizoea kama nitakuta labda hii nyumba haipo kama mwanzo, lakini sasa hivi wamejenga. Ndio kimenichanganya hicho, basi nimeshindwa kuelewa kwamba nielekee wapi.
Kwa hiyo maana yake shemeji, maana yake nyumba hamna umebomoa. Sema shemeji wewe kitu kigumu, kwa sababu siku ile tulikuta watoto wanapigwa hapa. Kama wewe ungekuwa na kitu chepesi tungekuwa tunaenda hivi. Si tulinyosha kule shemeji.
Eh, sawa kabisa, lakini sasa pamenichanganya unajua.
Kitu kigumu kama dada yako. Haya, hakuna haja ya kupoteza muda. Twende sasa shemeji.
Sawa basi.
Shemeji ngoja kwanza. Sasa nakuona kibegi tu mgongoni kama vile mwanafunzi wa chuo. Uje beba tukipaseli kingine mchele hujaja nao.
Basi shemeji, tukifika nyumbani mipango yote tutaiweka sawa, wala usijali.
Maana huu mzigo. Haya, shemeji twende.
Haya basi.
Sikupokee kibegi tena.
Sawa Bi Tausi, lakini kama hivyo unavyomwona mwanangu hapa alipo alishapoteza kumbukumbu muda mrefu tu, hata mimi mwenyewe mamake wala hanitambui.
Kaleteni maji.
Deko mwanangu, kalete maji.
Ndio hivyo. Yaani nataka utulivu. Unapofika mjini Dar es Salaam mambo yanakuwa mengi kweli kweli shemeji. Shemeji? Ai ai. Nimekuja na mtu mpaka hapa amepotea. Shemeji Majumba? Ha! Shemeji Majumba? Atiwe Majumba? Jamani jamani, mimi mtoto huyu anataka kunitafutia matatizo jamani. Mimi naenda kumwambia nini mke wangu pale? Nimetoka na Majumba vizuri tu, tumefika njia panda pale wamemchukua. Ah! Sasa hivi tu hapa mtu kama kipinokio. Atiwe Majumba. Sasa mimi nitamzaa mtoto kama Majumba, mimi namtoa wapi jamani?
Ah, bwana Nyau, mbona unaongea peke yako vipi?
Ah. Safi Jokeri. Ah, mimi jamani mimi nachoka jamani, mimi nachanganyikiwa Jokeri wewe.
Kwa nini?
Nimekuja mpaka hapa mimi nimetoka kumpokea shemeji Majumba. Nimefika hapa mimi naongea na kumuelekeza jamani, mjini hapa tunataka tu makini. Nafika mbele pale naangalia nyuma simuoni.
Basi mimi unaongea mwenyewe nikajua hapo umegeuka umekuwa chizi siku hizi.
Ah, chizi wapi angasule kama vile umelazimisha kuamka. Wewe umetoka huku, uliftoka huku hujamuone mtu amenivalia begi kama mtoto wa chuo.
Ah, mimi sijamuona bwana.
Ah. Haya, nenda basi na safari zako.
Ah, mimi naondoka bwana, utajua mwenyewe na shemeji yako, sio shemeji yako, mtajuana wenyewe bwana.
Baridi.
Fresh.
Hawa wanakuwaga wanawateka alafu wanakuja huku nizuga. Inawezekana huyu ndo kamteka Majumba. Ah. Sasa mimi naenda kumueleza nini mke wangu? Shemeji! Ah! Mimi leo nalala nje leo. Ah, leo naweza kulala. Ah. We shemeji wewe una akili? Wewe mimi tunaongozana hapa sasa hivi tu tunapiga story na sema shemeji basi tufanye hivi tufanye hivi. Umenipotee au ulikuwa wapi?
Ah, bwana shemeji, unajua haja ndogo ilinibana kidogo, kwa hiyo nikaona nijichenge kidogo nikapate kidogo haja ndogo.
We shemeji nimeshakugundua we si haja ndogo, we bangi unavuta wewe. Umetoka hapo penuni huko kwichu kwichu umekwenda kuvuta bangi haraka haraka. Umenivizia mimi nakukatazaga bangi. Majumba nakukataza bangi kila siku wewe.
Hapana bwana shemeji, mimi bangi sivuti, nilitoka tu kwenda kupata haja ndogo.
Sasa haja ndogo umeshindwa kunishitua bana shemeji, mimi nakwenda nani, kwani kutunda kuna haja gani? Kutunda kuna kificho. Ungeweza kukoja hata mbele yangu mimi nikukuona hivi.
Haya basi sawa shemeji, basi tuondoke basi.
Mimi nauzika, mimi nilikuwa nafikiria hapa nafika nyumbani mke wangu naenda kumwambia nini? Nakuzaaje wewe? Mtu ulivyokuwa mkubwa hivi nakuzaa vipi? Hebu twende huko. Mtu umekuja leo tu umeanza kuniuza.
Haya basi twende.
Ah, tangulia mbele size nikuone hivi. Sasa shemeji, mimi nafikiri mpaka hapa nilikufikisha hapa unaweza kufika. Una nyumbani pale pale.
Sawa.
Kutoka kwenye nyumba hii kama hivi na kijani kijani ile inayofuata hii.
Sawa sawa.
Shemeji, nyumbani pale. Kwenye hii nyumba hii inayoanza hapa kama ina bati imechaka chaka, inayofuata pale ndio nyumbani.
Si hapo shemeji? Naelewa.
Shemeji, sogea bwana. Nimesema pale, shemeji pale wewe unapajua, unapaona vizuri pale.
Sawa shemeji, ni pale.
Pale ndio nyumbani kwenyewe.
Si pale nishapajua shemeji.
Shemeji, nakusisitiza hivi usije ukaenda sehemu nyingine. Kule umenitoroka hivi hivi. Hapa ni hatua mbili tu kutoka hapa mpaka pale si mbali, ndio maana kuacha pale. Mimi narudi. Narudi sokoni kule kuemelea vitu, maana kule nimeacha hali mbaya. Naenda kuangalia angalia vitunguu saumu na kitangawizi.
Sawa sawa.
Ay, shemeji. Ni uwezi kuniongezea tabuku nikapata hata nani pale. Lakini acha tu. Nataka nikukamue mapema.
Haya sawa basi shemeji, mimi ngoja nifike.
Ay, ay, ay shemeji.
Haya.
Ah, huyu anaweza asifike pale tu. Shemeji, pale kwenye ile nyumba ile yenye upendo pale. Ay, ay.
Sio huko wewe. Hapa nyosha hivi na barabara hii. Ah, shemeji chikicho hichi kigumu hiki.
Naona mipango yangu inaenda kuharibika. Kama vile ambavyo unajua mambo yangu. Siku ile tulivyokuwa kule porini, kuna kitu nilihisi. Na kile kitu imekuwa ni kweli. Binti yangu kuna mwanaume anafahamiana naye. Na kama vile unavyojua, maagano yangu mimi niliyoweka pale Kilingeni, binti yangu hatakiwi kuwa na mahusiano na mwanaume yeyote. Hicho kitu kinanipelekea ugumu sana na kinanipa mashaka pia.
Kuhusu hilo jambo, wala usijali. Wewe muite binti yako, mwambie kila kitu. Alafu mwite yule kijana, mpangilie habari zote, na huyo kijana ndio atakayekuja kuwa msaada kwako.
Sawa Bitausi, mimi nimekuelewa, lakini hali ya kijana wangu nayo pia bado sio shwari.
Si unajua hali ya kijana wako, nilimpa tu dawa ya kutuliza, na tiba yake yule ni kafara. Dawa niliyompa ya kumsaidia kunywa na kula. Umeelewa? Na unatakiwa ufanye haraka sana, la sivyo tutampoteza.
Sawa, mimi nimekuelewa pia kwa hilo, na nitajitahidi nitafanya hivyo.
Ninapenda matambo tambo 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 tambo. Ninapenda matambo tambo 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 tambo. Oya we. Nikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Usela. Unasema wizi uendelee. Unasemaje hapo? Nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Usela, unasema wizi uendelee. Unasemaje?
Blaza vipi kwani?
Sikiliza. Usiniulize mimi shida nini. Mimi nipo kazini. Afu mimi nipo kwenye zamu ya serikali ya Usela. Nimetumwa nije kuifanya kazi hii hapa. Au vipi? Masela tunaisha. Masela tunateketea. Tunavoiba mnatuchukulia poa, sasa hivi tunaenda kiserikali zaidi, tuna kibali. Au wanasemaje? Haya, kinda ponda.
Hebu nisikilize kwanza blaza. Sawa. Kama uuni ni uuni wako wewe. Ni mwenyewe muuni vile vile mwanangu. Usinichanganye akili yangu. Nipishe niondoke.
Sasa mke wangu, muda wote una kazi ya kuvuta vuta ndevu. Unavuta hizi ndevu alafu unakuwa unaimba.
Sasa niimbe nini jamani?
Imba hata ile nyimbo yule anasema nani? Kuku nini sijui. Kuku kufanyaje sijui.
Yami au?
Yule anaitwa Yami. Anasema kuku kufanyaje?
Kukupenda ama kukujali kukuheshimu.
Kumbe unaweza. Mimi hapa mimi napenda kukugea.
Nashukuru mume wangu.
Mke wangu? Mfukuzi kunguru yule amenilenga kabisa hapo usoni hapa na anaweza kuninyea yule.
We kunguru, hebu sio kamnyea mume wangu, hebu toka huko.
Fukuzi kunguru. Wewe wameanza kutembea miti yote hii wameuona mti huu tu.
Yaani siwapendi tu mapenzi yetu ndo maana.
Alafu nimkumbuka kitu. Huyu nani yuko wapi?
Nani?
Huyu shemeji yetu huyu, eti shemeji yetu. Huyu shemeji yangu huyu.
Unasemaje? Unasemaje? Kinda ponda hapo kilo mbaya. Kinega.
Sasa mimi sina kitu cha kukupa mwanangu.
Wewe. Tia mle bila shuruti. Kondo na wele tambo tu. Unafikiri mimi nikiuza nitapata shilingi ngapi? Chekeche. Chaji. Au sio? Baridi sio kesi, nitembezee. Utajua naishi nayo vipi hapa. Sikiliza sasa.
Hapo umenigia simu, umenigia chaji, lakini bado naweza nikaenda na mtaani nikabadilisha maamuzi. Naweza nikaiuza au nikaitumia mimi mwenyewe. Sasa sikiliza. Lazima ulipie faini ya utembeaji kiholela holela. Wewe uko unatembea tembea tu hapa mtaani. Unatembea sasa hizi. Unamwona kuna mshamba wote anatembea sasa hivi. Kinda ponda kilombani, kinda dusko hapo. Chap chap babu. Afu hapa kweli. Ina maana hujui ruzi za msela ambazo nimezitoa hapa mtaani. Wenzako mida kama hii hapa watembei kishamba shamba. Sikiliza. Ninapokuruhusu uondoke hapa hakikisha unachekecha. Alafu ugeuki nyuma mpaka utakapofika mbele. Tumeelewana? Sasa nakupa kodi hizi hapa. Next time ukutana na mimi, I go by the name of Shenzo Mdudu. Umenielewa? Chekecha.
Majengo. Majengo bwana ametoka, amesema anaenda kuzula. Si unajua tena anapenda kuzula sana yule. Ameenda kuangalia mtaa.
Mke wangu. Huyu Majumbo huyu wa kumtazama sawa sawa. Kwa sababu mimi sikukwambia tu juzi kati hapa. Nilivyoanza kumpokea, tumefika pale njia panda hapo kwa mzee nani Upenuni pale.
Ndio.
Kanipotea. Mimi naangalia nyuma hivi, nilikuwa nampigisha story nzuri tu, namwambia bwana, unapofika huku unataka kuwa makini. Huku huku kuna wauni, wanaweza kukupiga bisi bisi huku, ikatoka huku, ikatoka na kolomeo.
Ndio.
Ananiambia mimi nakuelewa vizuri tu shemeji, nani nani, mali nikasikia kimya. Kenye nini? Naangalia nyuma kusimuoni. Kama vile kipinokio. Kumtafuta tafuta pale, baadaye kimejitokeza kasema, mimi shemeji nilikuwa Upenuni pale natunda. Namwambia sasa wewe kwani kutunda unanikimbia mimi? Nani? Ungeweza kusimama hata pale unakoja unatoa nani yako nini ile wanaita ile. Jina lake liko hapa hapa. Unaweza kutoa pale ukatunda. Lakini yeye anajifanya anaondoka tu. Sasa mimi na wasiwasi huyu kuna kitu anaweza kuwa anafanya. Mimi namwangalia tu. Sasa hizi hayupo. Sijui yuko wapi.
Atarudi tu mume wangu, wala usijali.
Mtaani hapo kuna wauni. Mimi tu ndiye nawaweza wauni mtaani hapo. Lakini hakuna njokolelo mtu mwingine yote anaweza kuwaweza watu hapo.
Basi tutamuelekeza tu, wala usijali.
Hapa nilikuwa naongea hivi nimesimama sasa hivi. Ili nikuonyeshe msimamo. Tuendelee na kukugea hivi.